Lengo la kusoma na mti ni kwa sababu sasa tunataka tuna introduce hii kampeni kwa wanafunzi kuanzia ngazi ya chini, aanze kuona umuhimu wa mwanafunzi kupanda mti. Na manake yeye katika kipindi chake chote cha masomo, unajua kwa mfano mtu anasoma miaka 4, miaka 3, ni umri unatosha kabisa kubadilisha mazingira ya nchi yetu, kwa sababu tangu mti unapandwa mpaka baada ya miaka 4 au miaka 7 ule mti unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo ni kampuni ambayo Mheshimiwa Rais alianzisha awali ya kubadilisha Dodoma iwe ya kijani na kuibadilisha Tanzania iwe ya kijani. Sasa sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI ndio ambao tunasimamia elimu msingi. Tuna idadi ya wanafunzi karibu milioni 14 nchi nzima. Yaani kwa maana kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Kila mwanafunzi akishiriki kila mwaka kupanda mti mmoja, maana yake tunatarajia kwamba baada ya muda mfupi nchi yetu itakuwa imetapakaa miti kuanzia katika ngazi za shule na katika level za familia. Kwa hiyo program tu haitakuwa kwamba tutapanda miti katika maeneo ya shule peke yake, tutakwenda mpaka katika maeneo ya makazi. Wanafunzi watapewa miti wakapanda katika nyumba zao. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo maana yake tutakuwa tumebadilisha mji wetu, kwa sababu miti ni uhai, miti ndio usafi wa mazingira, ndio ubora wetu. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais aliweza kufanikisha ujenzi wa madarasa 15,000 nchi nzima, naamini hii program ni ndogo sana kwa sisi kuitekeleza. Kwa liko ndani ya uwezo wetu na tutalitekeleza. Mpangilio wa sasa utakuwa tunagawa katika kila shule. Na ndio maana unaona hii task imepewa watu wa WWF. Lengo lao ni kutupa hiyo miti na sisi tutaipeleka katika maeneo yao. Na sasa hivi katika ziara zetu tutakazokuwa tunakwenda katika shule, moja ya jambo ambalo tutakuwa tunalikagua ni watuonyeshe kama kuna klabu ya mazingira, lakini watuonyeshe miti ambao wameipanda na tutaikagua. Cha kwanza tutakachokifanya sasa hivi, tutapeleka maelekezo kushuka chini kupitia ngazi za RS, kwa maana mikoa yetu zile, kwa makatibu tawala wa mikoa watashusha kwenda katika shule zote, katika halmashauri zote nchini na katika maeneo yote ya kiutawala. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Baada ya hapo ndio tutajua, kwa sababu sisi tuna hatua zetu za kinidhamu zikiwemo kushusha cheo, kutokutekeleza, ni moja ya hatua za kinidhamu ambazo huwa tunachukua. Na kwa sasa hivi hatuwezi kuwaeleza, katika yale maelekezo ndio tutawaambia nini tutachukua.